Mambo vipi? Mimi ni Tom Johns. Karibu sana katika channel yangu. Kumbuka kusubscribe na kulike video hii. Kuanzia siku ya leo nitakuwa nikikuletea videos kuhusu kozi fupi ya zero budget, yani zero budget short course. Hii ni kabla ya kukuletea wewe mashindano ya filamu fupi ambayo yatakujia siku chache zijazo. Katika kufanikisha hili, tunatakiwa tupeane mwanga kwanza, tujue nini tunakosea na kipi tunaweza zingatia tuweze kufanya kitu kizuri zaidi. Kuna watu wengi wamekuwa wakipoteza muda kutafuta soko la script zao bila ya mafanikio. Hata ungekuwa ni wewe, hauwezi kununua script ya mtu ambaye hujawahi ona kazi yake ambayo ameiandika hapo kabla. Hivyo, kabla hujafikia hatua ya kufanya filamu ndefu au kutaka kuwauzia watu script, kufanya filamu fupi ndio njia bora ya kujijenga na kuonesha uwezo wako. Fanya filamu fupi kwanza, fanya short films uwezavyo. Lakini kabla haujaanza kufanya hiyo filamu, ningependa huyajue machache ambayo unaweza kuzingatia ili kuweza kufanya filamu bora kabisa. Kipindi cha nyuma mimi nilishafanya filamu fupi kadhaa. Zipo zilizoshiriki kwenye matamasha ya filamu na zipo ambazo ziliweza kushinda baadhi ya tuzo pia. Baada ya hapo nikaamua kuchukua muda kuzisoma zaidi na kuzielewa. Katika kufanya hilo nikagundua makosa mengi sana yalifanyika katika zile nilizozifanya hapo kabla. Kufanya makosa, kuyajua, kisha kuyafanyia kazi ndio jambo ambalo linaweza kufanya uwe filmmaker bora kabisa, tofauti na mtu ambaye hafanyi kabisa. Uandishi. Unapoandika filamu fupi, epuka kuandika kila kitu. Andika matukio ambayo ni muhimu na yanagusa wazo lako tu. Ukumbuke hii sio filamu ndefu. Huna haja ya kuzingatia ule muundo wa 3 act structure ambao tumewahi kuongelea hapo kabla. Jua unataka kuonesha kitu simple na kwa ufupi, yaani ndani ya dakika 10 au pungufu wazo lako liwe wazi. Muda unapokuwa mfupi zaidi ndio inakuwa rahisi kwa watu kutazama na kuburudika na kitu chako. Hivyo itakusaidia kutumia locations chache na watu wachache pia, na itakuokolea muda bila kusahau. Weka kichwani kuwa hii sio filamu ndefu. Kwa kawaida filamu ya dakika 10 huwa ina scenes zisizozidi 7. Hivyo tumia muda kuunda scenes chache ila zenye afya na kugusa wazo lako. Na katika kuandika huna haja ya kutuonesha background ya muhusika wako. Anza moja kwa moja kwenye nini anataka. Yawezekana ni filamu fupi kuhusu jamaa ambaye anahangaika kufungua mlango na mvua inataka kuanza kunyesha au inanyesha pia, na kwa bahati mbaya funguo ameipoteza. Au pia inaweza kuwa ni story ya binti ambaye anatafuta nguo nzuri ya kuvaa kwa ajili ya mtoko wa siku hiyo. Ni wazo fupi tu ambalo unaweza kuonesha kufanikiwa au kutofanikiwa kwake. Hivyo andika kitu rahisi kwa ufupi, na ndio maana inaitwa short film au filamu fupi. Na mwishowe hakikisha unaandika mambo ambayo ni rahisi kwa wewe kuweza kuyafanya na yatakuokolea gharama ya muda na pesa. Links za short films ambazo unaweza kuzikuta mtandaoni nimekuwekea katika maelezo hapo. Ila weka akilini kuwa usiandike kitu usichoweza kukifanya. Utafeli na kujizuia kufanya filamu kabisa. Pre-production. Pre-production inamaanisha ni maandalizi kabla ya kufanya filamu yako. Hii husaidia kurahisisha kufanya kazi na kuokoa muda mwingi sana katika kufanya filamu. Katika pre-production, hakikisha kuwa unawapa taarifa ya mapema kabisa watu watakaoshiriki katika filamu yako. Baada ya hapo, hakikisha location zako ziko tayari kabisa, pata ruhusa kwa wahusika. Epuka kuchagua maeneo ambayo yana kelele sana au watu wengi kupita kiasi. Pia andaa picha kamili ya filamu yako. Hii unaweza kuifanya kwa kuchukua picha mbalimbali za filamu ambazo unaona unatamani hii filamu ifananie muonekano huo. Hapo unatengeneza kitu kinachoitwa mood board. Hizi ni mkusanyiko wa picha za filamu nyingine ambazo umewahi kuziona hapo kabla au umeona mtandaoni, ambazo zinaleta taswira kamili ya filamu yako ambayo unataka kuifanya kwa sasa. Picha hizi hutoa mwangaza wa Muonekano kamili wa filamu yako, rangi na hata mavazi ya wahusika. Hii ina maana kabla ya kushuti unatakiwa ujue toni ya filamu yako, nguo gani watatumia waigizaji, kama ni taa zitatumika zipi au kama hazitotumika, au kama ni mazingira utayoyatumia unatakiwa uyajue yana changamoto zipi na unaweza kuyatumia vipi kupata picha nzuri. Ukifanya hivi na kuwaonesha watu watakaoshiriki filamu yako, yani crew na waigizaji, itasaidia wote kuwa kwenye ukurasa mmoja na kufanya kitu ambacho wote mnakiona kichwani. Hii itaepusha gharama kubwa na changamoto nyingi wakati wa kufanya shooting ya filamu yako. Casting. Casting ni ile process ya kuchagua nani ahusike katika filamu yako, yani nani aigize nafasi fulani katika filamu yako. Chagua nani ataweza kuigiza vizuri uhusika wa stori yako. Ukumbuke ni kitu cha muda mfupi, hivyo hakuna muda wa kutosha kwa mtu kuonesha performance nzuri zaidi. Ndani ya muda mchache mtu aoneshe performance nzuri. Na siku zote kama wasemavyo, wanasema mafanikio ya kwanza ya director mzuri ni kuwa na cast nzuri. Hivyo hakikisha umeweka watu sahihi kwa kila nafasi ya uhusika katika filamu yako. Production. Hii ni hatua ya ufanyaji wa filamu yako. Tumia kamera yoyote iliyo karibu yako. Yawezekana ni kamera ya bei nafuu au simu. Haulazimiki kutumia kamera za gharama kubwa sana katika kufanya filamu fupi. Usitegemee sana kamera kukufanya ufanye kitu kizuri. Tegemea story nzuri na namna nzuri ya kushuti katika kufanya filamu nzuri. Kumbuka hii ni sehemu ya kuonesha ujuzi wako na kujikomaza zaidi, sio kazi ya kwenda sokoni. Na swala la sauti liwekee kipaumbele sana kuliko picha. Ni bora upate picha mbaya kuliko sauti mbaya. Sauti ni kitu muhimu kabisa katika kuwasilisha wazo lako la kifilamu. Kama inatokea hauna vifaa vizuri vya kuchukua sauti nzuri, basi hakikisha unaandika filamu ambayo haina mazungumzo. Jitahidi kurudia kushuti ili kujiridhisha na uigizaji na sauti utakayochukua. Hii itakusaidia kufanya clips za kutosha ambazo baadaye wakati wa kuedit zitakupa uwanja wa kupata performance na shots nzuri kabisa. Mbali ya mambo hayo yote, hakikisha chakula kinakuwepo wakati wa kushoot. Unaweza kufanya filamu na mtu bila ya kumlipa au kumlipa kiasi kidogo tu, lakini iwapo atakula vizuri, atashiriki filamu yako kwa moyo mkunjufu. Vinginevyo, fanya filamu karibu na maeneo ya hao watu utaofanya nao kazi. Hii itakusaidia kuepuka gharama za muda na pia usafiri na chakula. Post production. Hii ni hatua ya mwisho ya kupata filamu yako. Huku ndio unakoweza kutumia kwa ajili ya kufanya editing, kuweka muziki katika filamu yako au sauti za ziada, yani sound effects. Kuna softwares nyingi sana ambazo unaweza kukusaidia kuedit filamu yako. Zipo software kama Sony Vegas, Adobe Premiere au hata DaVinci Resolve. Hakuna software bora zaidi. Software bora zaidi kwako ni ile ambayo wewe unaimudu na inakusaidia kupata kitu unachokitaka. Unapoedit, hakikisha unaondoa nyakati zote zinazoboa au kumchosha mtazamaji. Fupisha matukio vile itavyowezekana. Weka mambo ya muhimu tu. Kumbuka unapigania macho ya kutazama, hivyo hakikisha huyachoshi wala kuyaboa. Epuka kutumia miziki ambayo umeidownload sehemu ambayo hujui nani ni mmiliki wake. Hakikisha una copyright, yani umiliki wake. Kama una producer wa muziki unayefahamiana naye, chukua muziki ambao umekuta mtandaoni na ukaupenda, mpe yule producer au sample na kuufanya kwa namna yenu ili kuepuka copyright strike. Na kama hauna namna ya kupata muziki kupitia producer unayemfahamu, unaweza kupata muziki utakao kupitia YouTube. YouTube wana maktaba ya muziki mbalimbali. Nimekuwekea linki kwenye maelezo ambayo itakusaidia kuingia kwenye maktaba ya YouTube. Baada ya kumaliza kuedit filamu yako kwa mara ya kwanza, ambacho kitu hicho tunaita rough cut, chukua muda wako kuitazama tena, au chukua watu wa karibu mnaofahamiana muitazame filamu kwa umakini kabisa. Gundua makosa madogo madogo, kisha ikate kwa mara ya pili ili uweze kupata kitu kinaitwa final cut. Baada ya hapo, iweke YouTube, sambaza linki kwa ajili ya watu kuitazama. Hivyo ndio vitu vya kuzingatia kabla haujafanya filamu fupi.
Video inayofuata katika Zero Budget Short Course itaendelea kugusia na kupa ufahamu mkubwa zaidi kuhusu filamu fupi. Kwenye maelezo nimekuwekea links za filamu fupi mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania ambazo unaweza kuzitazama na zikakupa wazo ni namna gani unaweza kushuti filamu yako. Kumbuka kusubscribe kwa sababu kuna videos mpya nzuri za kuelimisha na kuburudisha zinakuja. Pia like video hii na kucomment iwapo una swali, maoni au pendekezo lolote. Hadi wakati ujao, mimi ni Tom Johns. Bye bye.
Nini nini nini?
Nini wewe?
Nini? Wewe si uliniahidi?
Makini yuko wapi?
Usijali, atakuja sasa hivi. Atakuja sasa hivi.